Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar itaweka mazingatio maalum kwa mahujaji wa Zanzibar ili kuwawezesha kutimiza vigezo vilivyowekwa na serikali ya Saudi Arabia ikiwemo chanjo ili waweze kwenda kutekeleza ibada hiyo kwa mwaka huu wa 2021. Nawahimiza Waislamu wenzangu kujiandaa kwenda kutekeleza ibada ya hija mapema badala ya kusubiri hadi baada ya kustaafu.
Baraza la Eid al-Fitr lililofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil jijini Zanzibar ni la kwanza kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhutubia akiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Tunafahamu kwamba fursa hii kwa mwaka jana haikupatikana kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19. Hata hivyo, kwa mwaka huu serikali ya Saudi Arabia imetangaza kwamba itaruhusu kufanya ibada ya hija kwa sharti la kwamba mtu awe amepata chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID. Taarifa za ziada zitatolewa hivi karibuni na tutazisubiri ili tuweze kujua utaratibu utakaokuwa umepangwa kwa mwaka huu.
Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka Waislamu kudumu katika maisha yanayozingatia uadilifu.
Mafunzo ya uadilifu tuliyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yana umuhimu mkubwa katika jamii yetu tukiyaendeleza, kwani yataimarisha utoaji wa haki, usawa katika kupata huduma na misingi muhimu ya sheria na utawala bora.
Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi amesema wakati huu Waislamu wakisherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr wana wajibu wa kuwajali na kuwasaidia Waislamu wenzao waliojaliwa kuwa na uwezo mdogo wa kipato.
Tunaposherehekea sikukuu ni vyema tukawajali wenzetu ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia kuwa na uwezo. Kuna idadi kubwa ya mayatima, wazee, wajane, watoto waliotelekezwa, walemavu na makundi mengine ambayo yanahitaji misaada kutoka kwenye uwezo ili nao washerehekee sikukuu wakiwa na furaha.
Viongozi mbalimbali wa kitaifa wakiwemo marais wastaafu, wake wa viongozi wakuu, viongozi wa serikali, vyama vya siasa, viongozi wa dini, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi walihudhuria katika hafla hiyo. Mapema, Alhaji Dr. Mwinyi aliungana na mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu katika sala ya Eid al-Fitr iliyosaliwa katika viwanja vya Maisara Suleiman jijini Zanzibar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Katika hatua nyingine, Alhaji Dr. Mwinyi alipata fursa ya kusalimiana na mashehe kutoka maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba waliofika Ikulu pamoja na kuwatakia kheri ya sikukuu. Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi akaendeleza utaratibu wa kuwatunuku mkono wa Idi wananchi na watoto waliofika katika viwanja vya Ikulu Zanzibar.
Hamjambo, wakati la Idi.
Alhaji Dr. Mwinyi akiwa katika sala ya Ijumaa katika msikiti wa Malindi akawakumbusha Waislamu umuhimu wa siku ya Eid al-Fitr, kuwatembelea ndugu na jamaa na kuwatakia kheri.
Sote hapa kama ilivyo kawaida au tuseme sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku hii ni siku ya kwenda kutembelea ndugu na jamaa, kutakiana kheri.
Aidha, alipata fursa ya kuzuru makaburi ya mashehe mbalimbali maarufu waliozikwa katika eneo hilo la msikiti na kuushukuru uongozi wa msikiti huo kwa kumpa fursa ya kuzungumza na waumini. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.